Over rampant encroachment of public utilities in the area. They claim that unscrupulous individuals have been working in cahoots with crooked officials at the Ministry of Lands to produce fake land ownership documents for the prime parcels belonging to the public. Now, already two land parcels situated at the Dekoma area in Kalimoni Ward that were earmarked for construction of a social hall and a nursery school, respectively, have been grabbed and sold to unsuspecting land buyers. Now, speaking during a public baraza held in the area, the locals alleged that the theft of public utilities is being aided by some leaders, some of whom hold elective positions in the sub-county.
Mheshimiwa wetu anaingia hapa sasa. Karibu sana mheshimiwa. Weko gamisi ya tumia gami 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 gami. Karibu.
Kwa mgao wa mwaka huu ambao mwaka umeanza mwezi wa 7, mwaka wa serikali, nimeweka milioni 7.8 ya kujenga shule kwa huu uwanja. 7.8 million zitakuja kujenga hapa, na ndio sababu nilisikia kuna watu wananyemelea huu uwanja, nikasema lazima nikanyange hapa siku ya leo, ndio shetani tumfukuze na aende akienda.
Mambo ya ECD hapa Dekoma, mimi ni mmoja wa wale ambao walisikia kilio ya watoto wetu kitambo sana. Nakumbuka back in 2013 wakati niliwania kiti ya MCA mara ya kwanza. Mimi mwenyewe nilijenga pesa daraja kwa kutumia pesa yangu, wanadekoma wanajua hivyo, ili watoto wetu waweze kuvuka ng'ambo ile kwenda kusoma pande ile ya kule. Nikakuja nikaomba pesa kwa bunge ambayo ilipita, nikapewa pesa ya daraja ingine ya kwenda kwa shule, na wazee wenye wako hapa ni mashahidi wangu. Lakini tulipokuja kujenga tutakosa kupewa njia ya kwenda pande ile kwa shamba ya Kegwe. Si mnakumbuka watu wa Dekoma?
Ningeomba serikali ingililie kati juu kuna watu wamechukua mashamba ya watu na wamejenga maplot, na ukienda kuulizia unaambiwa hii plot ni ya serikali, lakini hawajawahi. Saa leo ndio tume.